Historia ya Kanisa la Kikristo sehemu ya 4. Asili ya vitabu vya Apokrifa au Deuterokanoni. Kulikuwa na takriban miaka 450 kati ya kitabu cha mwisho cha Agano la Kale kinachoitwa Malaki na kitabu cha kwanza cha Agano Jipya, yaani Mathayo na vinginevyo. Kipindi hiki kinaitwa Silent Period kwa wanathiolojia au Intertestamental Period. Ni wakati ambao Mungu hakumtuma nabii yoyote kwa muda wa miaka 500 toka mwandishi wa mwisho wa kitabu cha Biblia hadi wakati wa Yesu Kristo kuanza huduma yake. Mambo mengi yalijitokeza wakati wa kipindi hiki ambacho hakuwako nabii wala mafunuo yoyote kutoka kwa Mungu. Miongoni mwa mambo hayo ni uandishi wa vitabu kadhaa ambavyo vilijulikana baadaye kama Apokrifa au Deuterokanoni. Ili kupata chanzo cha vitabu hivi na historia yake, yafaa kuzingatia mambo yafuatayo. Wayahudi walikuwa uhamishoni wakati huu wa Intertestamental Period. Kuna kundi la Wayahudi ambao walikuwa Misri wakati wa Yeremia, kisha mnamo mwaka 586 kabla ya kuzaliwa Yesu Kristo, jiji la Yerusalem liliharibiwa pamoja na hekalu lake. Wayahudi waliosalia walichukuliwa mateka kwenda Babeli. Wayahudi waliporuhusiwa kurudi katika nchi ya ahadi miaka kadhaa baadaye, wengi wao walichagua kutorudi, kama kina Mordekai waliobaki Shushani ngomeni. Kwa kweli idadi ya Wayahudi waliokaa Babeli baada ya Ezra kuondoka kurudi Yerusalem ilikuwa kubwa kuliko idadi ya Wayahudi ambao walikuwa wameondoka kurudi Yerusalem. Wayahudi hawa waliotawanyika, yani diaspora, waliokuwa katika mataifa mbalimbali, waliongea zaidi lugha ya Kigiriki kuliko ile ya Kiebrania. Wakati huu kulikuwa kuna mfalme aliyejulikana kama Alexander the Great ambaye alitawala mwaka 330 kabla ya kuzaliwa Yesu Kristo. Alikuwa ni mfalme hodari wa Wayunani aliyefanya Kigiriki kuwa lugha ya kimataifa. Wakati huo kulikuwa na makazi ya Wayahudi katika miji mingi inayozungumza Kiyunani. Wayahudi ambao waliishi nje ya Israeli mwishowe walisahau jinsi ya kuzungumza Kiebrania. Kwa hiyo hawangeweza tena kusoma maandiko katika lugha ya asili. Wakati maandiko yalifundishwa katika sinagogi, ilibidi yatafsiriwe kutoka kwa Kiebrania hadi Kigiriki. Hii ilileta hitaji la toleo jipya la Agano la Kale la Biblia lililoandikwa kwa Kigiriki. Biblia hii ilitafsiriwa kutoka Kiebrania kwenda Kigiriki, nayo iliitwa Septuagint, maana yake 70, kwa sababu inaaminiwa kwamba ilitafsiriwa na watu 70. Kwa hiyo Biblia ya kwanza kabisa kutoka katika lugha ya asili ya Kiebrania kuja katika lugha ya Kigiriki ndio hii iliyotafsiriwa na hawa watu 70. Hivyo kufikia mwaka 250 kabla ya kuzaliwa Yesu Kristo, katika maeneo ya Alexandria, Misri na katika makazi ya nje ya Palestina, Wayahudi walianza kutafsiri Agano la Kale kwa Kigiriki. Hii ilikuwa lugha walioizungumza na kusoma. Kama jinsi nilivyozungumza hapo awali, toleo hili la lugha ya Kigiriki lililojulikana kama Septuaginti lilitafsiriwa kutoka lugha ya Kiebrania kuja lugha ya Kigiriki. Septuagint ni neno la Kigiriki, maana yake ni 70. Neno 70 hapa linakuja kutokana na idadi ya waandishi waliotafsiri Biblia hii ambayo inakadiriwa walikuwa watu kati ya 70 au 72. Watafsiri hawa walianza na vitabu vitano vya Musa na kadiri miaka ilivyosonga walitafsiri vitabu vyote vya Agano la Kale kutoka Kiebrania kwenda Kigiriki.
Tafsiri hii ya Septuagint ilipata umaarufu miongoni mwa Wayahudi, kwani Kiebrania haikuwa tena lugha yao ya kikanuni hata katika Israeli, kwani vizazi vilivyofuata vilielewa Kiebrania kidogo sana. Wakati huu wa Intertestamental period kilikuwa kipindi kigumu sana kwa Wayahudi. Waliishi katika nyakati za msukosuko sana, kwa sababu walitegemea utamaduni wao ambao sasa ulikuwa katika tishio la kumezwa na utamaduni wa Kigiriki au Kiyunani. Wakati huu wa Intertestamental period kilikuwa ni kipindi cha ghasia kwa Wayahudi, kwa sababu walikuwa chini ya mamlaka ya falme nyingine kama vile Misri, Syria na mwishowe Roma. Vitabu vyao vingi vya fasihi viliandikwa katika kipindi hiki vikionyesha mapambano yao pamoja na uovu uliowazunguka na mapambano mengi ya kidini na kisiasa. Tumaini lao pekee waliliweka kwa Masihi aliyeahidiwa, wakiamini kuwa atawaletea nyakati mpya za amani na utawala. Sasa tuangalie asili ya kitabu cha Apokrifa au Deuterokanoni. Mbali na tafsiri ya Agano la Kale la Kiebrania kwenda Kigiriki, vitabu vingine pia vilitafsiriwa kwa Ugiriki. Hivi vilijumuisha vitabu vya Apokrifa. Kwa kweli baadhi ya vitabu vya Apokrifa awali viliandikwa kwa Kiyunani. Lakini moja ya mambo ya kushangaza juu ya Apokrifa ni kwamba hakuna kitabu chochote kinachomtaja Yesu Kristo wala ujio wake. Hoja za Yesu zilitegemea Septuagint. Kwa kuwa wengi wa waumini hawa hawakujua lugha ya Kiebrania, walitumia Septuagint kama maandiko yao ya Agano la Kale. Likawa agano lao la kale lililoongozwa na Mungu. Kwa kuwa maandishi ya Septuagint yaliposomeka tofauti na maandishi ya Kiebrania, Wakristo walipendelea zaidi usomaji wa Septuagint kwa kuwa ilikuwa rahisi kwao kusoma na ilikuwa tafsiri ya Kiebrania. Mwanahistoria wa Kiyahudi anayejulikana kama Flavius Josephus wa karne ya kwanza anatuambia kwamba Septuaginta ilianza wakati watu 72 walipotumwa kutoka Yerusalem kwenda Alexandria, Misri, kutafsiri maandiko ya Kiebrania kwenda Kigiriki. Wazee hawa 72 kulingana na Josephus walimaliza tafsiri yao kwa kushirikiana na kulinganisha. Vitabu vya Apokrifa viliingizwa na baadhi ya Wakristo waliozungumza Kigiriki. Walidhani kwamba maandishi haya yalikuwa sehemu ya orodha ya maandiko ya Agano la Kale. Waliingiza vitabu vya Apokrifa katika Septuaginta kutoka katika hati zilizokuwa zimehifadhiwa tangu zamani. Baada ya kuharibiwa kwa Yerusalem mnamo mwaka 70 baada ya kuzaliwa Yesu Kristo, hakukuwa na hekalu takatifu la kuweka hati hizo tena. Eneo la hekalu lililotumika kuhifadhi hati rasmi halikuwako tena. Vitabu vya kukunjwa vilihifadhiwa katika aina fulani ya kontena. Hivyo uhifadhi wa nyaraka ulihusisha kutunza nyaraka zote, yaani zile za maandiko ya kikanoni yaliyovuviwa na nyingine zikiwemo za kihistoria. Hii ilisababisha wengine kudhani kwamba maandishi haya yote yalikuwa na hadhi ya kuitwa maandiko matakatifu. Tatizo lilitokea pale ambapo walikusanya maandiko ya kanoni na yale yasiyokuwa ya kikanoni. Tatizo lililojitokeza ni kuwa vitabu hivi viliwekwa pamoja vikiwa vimekunjwa kwenye magombo. Hivi ndivyo vitabu vya Apokrifa vilivyojumuishwa katika kundi moja na maandishi ya Agano la Kale ya kikanoni. Baada ya Septuaginta kujumuisha vitabu vya Apokrifa, Wayahudi walikasirika kwa sababu Wakristo waliikubali na hivyo Wayahudi wakakataa kuvitumia. Ingawa hapo awali Septuaginta ilitafsiriwa na Wayahudi karne 2 kabla ya Kristo, ilikataliwa kwa sababu ya Wakristo kuitumia kumshuhudia Kristo ambaye wao hawakumkubali. Miongoni mwa watafsiri maarufu sana wa Biblia, padre aliyejulikana kwa jina la Jerome alikataa Apokrifa kama sehemu ya maandiko matakatifu.
Lakini miaka michache Padre Jerome alitafsiri Biblia nzima kwa Kilatini. Hii ilikuwa lugha ya watu wa kawaida wakati huo katika dola ya Magharibi ya Roma. Padre Jerome alitoa tafsiri yake ya Vulgate ambayo ilijumuisha Apokrifa. Alifanya hivi kwa sababu tu vitabu hivi vilikuwa maarufu kwa wasomaji wake. Hata hivyo, Padre Jerome alikataa waziwazi kuwa Apokrifa haikuwa sehemu ya maandiko matakatifu licha ya kuvijumuisha katika tafsiri yake ya Latini Vulgate. Alisema kuwa vitabu hivi havikuwa vya kanoni vilivyovuviwa, lakini yeye aliviita tu kuwa ni vitabu vya kanisa. Aliamini kuwa vinaweza kusaidia watu, lakini alisema wazi kuwa havikuwa na mamlaka ya Mungu. Mwanatheolojia maarufu anayejulikana kwa jina la Augustine wa Hippo au Augustine of Hippo anakubali Septuaginta kama maandiko ya Mungu, ikiwa ni pamoja na Apokrifa ya Agano la Kale. Augustine wa Hippo alikubali Septuaginta japokuwa kuna baadhi ya maandishi yake yalipingana na maandishi ya Kiebrania. Kwa mfano, katika kitabu cha Yona, maandishi ya Kiebrania yalisema kwamba Yona alihubiri maangamizi ya Ninawi kwa siku 40, lakini maandishi ya Septuaginta yalisema kuwa alihubiri kwa muda wa siku 3. Augustine pia aliamini vitabu vya Apokrifa ni sehemu ya maandiko ya Agano la Kale. Augustine alitambua kuwa Apokrifa ya Agano la Kale haikuwa sehemu ya maandiko matakatifu ya Wayahudi na kwamba Kristo wala mitume wake hawakuyachukulia maandishi haya kuwa ya uvuvio wa kimungu. Aliamini kanisa lilikuwa na haki ya kuongeza vitabu hivi kwenye orodha ya Agano la Kale, ingawa Wayahudi hawakukubali mamlaka yao. Baraza la Carthage chini ya ushawishi wa Augustine lilitangaza vitabu vya Apokrifa kama maandiko. Miaka michache baadaye, Papa Leo pia alisema kwamba Apokrifa ilikuwa sehemu ya Agano la Kale. Waprotestant walikataa vitabu vya Apokrifa katika miaka 1500. Martin Luther na wanamatengenezo wa Kiprotestant walisema kwamba tunapaswa kurudi kwenye vyanzo vya asili, yaani Agano la Kale la Kiebrania, ili kuanzisha mafundisho. Kwa hiyo walikataa Vulgate ya Kilatini, Septuaginta ya Kigiriki na Apokrifa. Katika tafsiri yake ya Kijerumani ya mwaka 1534, Martin Luther alitangaza kuwa vitabu hivi havikuwa katika orodha ya maandiko ya Agano la Kale. Lakini Mtaguso wa Trent ulitangaza kwamba Apokrifa ya Agano la Kale ilikuwa maandiko. Mtaguso wa Trent katika kikao chake cha 4 cha mwaka 1546 mwezi Aprili ilithibitisha Apokrifa kama maandiko, isipokuwa vitabu vitatu viliondolewa, yaani kitabu cha Esdras, kitabu cha kwanza na kitabu cha pili na sala ya Manase. Mpaka kufikia hapa tumejifunza jinsi ambavyo hivi vitabu vya Apokrifa ambavyo unapochukua majina haya mawili, kuna walioviita Apokrifa na kuna walioviita Deuterokanoni. Apokrifa maana yake ni siri, kitu kilichofichwa. Kwa hiyo vitabu hivi ambavyo vina vitabu vya Tobiti na vitabu vya Makabayo, vina vitabu vya kina Joshua bin Sira, hivi viliitwa ni vitabu ambavyo vilikuwa nje ya kanoni, lakini pia vilikuwa ni vitabu vya siri, hidden, na kwa sababu hiyo sasa vilileta mchanganyo. Na kingine ambacho kiliwasumbua sana watu ni kwamba katika vitabu hivi ambavyo vinaitwa ni vitabu vya Apokrifa havizungumzii kabisa swala la Yesu Kristo, wala huwezi ukakuta umo ndani wamezungumza utabiri wa ujio wa Masihi. Hii ndio inaonyesha kwamba kama Yesu Kristo ni kiini cha wokovu kwa wanadamu, afu vitabu hivi Japokuwa vilikuwa vinajumuishwa katika Agano la Kale, lakini havimzungumzii Masihi kabisa. Basi ndio maana waliona havistahili kutumika na vikawekwa pembeni kwa baada ya kukaa vikao kadha wa kadha katika wakati wa kuunda kanoni kama jinsi tulivyoona jana. Lakini hapa tunaona sasa kuna mchakato ambao unaingia na baadhi ya makanisa yanakubali na makanisa mengine yanavikataa. Tutaendelea na somo hili kesho kuangalia sasa mwisho wa mchakato huu wa vitabu hivi vya Apokrifa ambavyo ni vitabu vinavyotengeneza Biblia, vitabu 72 na sehemu nyingine 73, lakini huku upande wa pili kuna Biblia tuliyozoea yenye vitabu 66 ambayo haijumuishi vitabu hivi. Sasa tuje tuone muafaka wake ni nini mpaka baadhi ya makanisa yakakubali kutumia na makanisa mengine hayakukubali kutumia. Kumbuka ninakuletea historia kama ilivyo ili uweze kuielewa bila kuondoa wala kupunguza. Nitakuwa nikiisoma historia kama ilivyokuwa inakwenda ili uweze kupata ufahamu zaidi wa jinsi ambavyo maandiko yalipatikana. Nikualike tena katika siku ya kesho. Kumbuka mimi ni mtumishi wako Mchungaji Julius Temba. Usikose kuungana nami katika mikutano hii makini ili uweze kulipokea neno la Mungu na kuweza kuchukua hatua kwa ajili ya wokovu wa maisha yako. Mungu akubariki. Hadi hapo kesho tutakapoonana. Bye bye. Anayejulikana kama Tacitus, muundo.
Ambapo.